Ni wingi, wazungumzaji ni wingi, wenye kujua ni wingi. Sasa hii wasiojua ni wingi, wanaojua ni wachache, na wanaojua kama hawazungumzi, na wengi wanaozungumza ni wasiojua. Wengi wanaozungumza ni wasiojua. Mtume anasema kwenye haja sallam anasema hatta idha ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watatukua viongozi wenye kuwaongoza mambo yao ya ilmu ya dini na mengine, juhala fadallu wa adallu, wao wamepotea na wakapoteza na wengine. Na sababu yake kubwa ni kwa wale wenye kujua kunyamaza. Tumesema fa inna katima al-ilmi yawma idhin katima unzila ala Muhammad idha dhaharat al-bid'a. Tumesema pindi bid'a zitaenea, maovu yataenea, jahli itaenea, machafu yataenea. Faman kana indahu ilmun falyudhhir ilma. Hatusema sema mimi mwanachuoni, kile kidogo unachojua, Fatiha unajua, hadithi moja unajua, ni lazima ufikishe. Mtu anasema balighu anni walau, ile walau aya wala sema hapa ni takhfif, balighu taklif, anni tashrif, anifikishia kwa niaba ya mtume. Walau aya taka kusema mimi sijui kitu, kile unachojua kile kidogo ufikishe kwa niaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie, afungulie ilmu yao, na sisi sote Mungu atuingize katika baraka za tarimu ahlaha ya Rabbi. Na hii hadhara inayosomwa imeletwa hiyo, falyundhiru qawmahum idha raja'u, kwenda kabla yao Ustadh Hamza bin Sheikh Nurain pia alikwenda akatuletea hadhara tukufu kama hii Basaudan. Inshallah na wao sio watuletea hadhara gani nyingine. Inshallah Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie wote, awahifadhi, afungulie milango ya ilmu. Alhamdulillah, wallahi tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa haya yote anayotuwafikia ya khairi, na hasa usiku kama huu wa katika Shaaban ambao kesho ni nisfu Shaaban na kwingine ni leo nisfu Shaaban. Sisi walazima Hadhramut kina Haba Umar amesoma leo musalla Ahlul-Kisada Mustafa amesoma leo dua nisfu Shaaban, na wengi katika Hijaz na miji mingine amesoma leo. Na Mungu fadhili yake ni shamil na kamil. Tukistashhid na istashhar kwa kauli kuwa kila mahali nini matla ni moja na kila mahali ni moja, na sisi leo pia tumeingia kufanya ihya nisfu Shaaban, na kesho tutapata ya kwetu inshallah. Mungu atuingize katika kila khairi inayofanyika ulimwenguni, Mungu atuingize katika khairi kama hiyo inshallah taala, asitunyime barakata na fahada sehemu kama hizo. Hadhara hii ilikuwa isoma Jumatatu iliyopita, kawaida soma Jumatatu ya kwanza, lakini kwa sababu dharura ya safari alhamdulillah tumesoma leo, na Jumatatu iliyopita tulisoma tena, tulisoma mbele ya Mtume sallam, tulisoma huko tuangalie Babu Salam, huko tumekaa tuelekea Babu Salam, tukisoma hadhara Basaudan katika mwezi wa Shaaban katika mji wa Sayyid Walad Adnan sallallahu alaihi wasallam. Mungu atakabal na atutie sote hapa katika hudhuri iliyokuwa kule inshallah taala. Mungu subhanahu wa ta'ala mkarimu wa huwa akramul akramin. Usiku unaokuja kesho nisfu Shaaban, usiku mtukufu sana, usiku mkubwa sana. Ulama wamefasiri baadhi ya aya za Qur'ani kwa kusudia ni aya ya kesho, ni siku ya kesho. Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin. Baadhi ya ulama kina Saidina Abdullah ibn Abbas, Saidina Ikrima na wengine, japokuwa wengi wasema, wengine wasema Lailatul Qadri Ramadhani, na wengine wasema ni nisfu Shaaban, na wengine wakafanya jam'i wakasema nisfu Shaaban ni Lailatut Taqdir na Ramadhan itakuja Lailatul Qadri ni Lailatul Qadri. Sasa yani kwa lugha nyingine wasema Ibn Abbas nisfu Shaaban ni lailatu, yani zile aqdhiya zinahukumiwa, huyu ataishi miaka fulani, atakula riziki fulani, ataoa siku fulani, zile judgment zawekwa. Lakini ikija Lailatul Qadri wapao wenye judgment zao, waziri huyu apawa budget yake, yani ile budget yaandikwa nisfu Shaaban, kisha wizara, kila wizara apawa budget yake Lailatul Qadri. Sitofahamiana? Nisfu Shaaban ndio ile budget yaandikwa, yapangwa, huyu ataishi kadha, ataoa kadha, atakwenda mahali kadha. Kisha Mungu katika wizara yake, kila waziri, kuna waziri wa malakul maut, kuna mwenye riziki, kuna kadha, kuna mwenye kadha, kuna mwenye mvua, mwenye kadha. Lailatul Qadr ndio wapawa amri sasa, wewe endelea na kazi zako. Kwa hivyo mtu atakana awe yeye nisfu Shaaban awe hadhir, Lailatul Qadr awe hadhir, kwa sababu asikose baraka hii. Hata kama kwa kauli ya ulama hii amepata, kauli ya ulama wengine amepata.
Na kando na hiyo kwa aya kwa tafsiri kuna khilaf, kuna hadithi ambayo kwamba zingine ni sahih, zingine ni hasan na zingine ni dhaif, lakini kwa majumua yake yathubutisha fadla ya nisfu Shaaban. Ikutosha hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna Allaha Mola subhanahu wa ta'ala yattali'u fi lailati nisfu Shaaban, usiku wa Shaaban Mungu subhanahu wa ta'ala huangalia waja wake, bali khalqi yake wote kwa jumla Mungu subhanahu wa ta'ala akawaangalia. Na katika riwaya imekuja fayaghfiru, Mungu subhanahu wa ta'ala husamehe madhambi adada sha'ri ghanami kalb, Mungu husamehe idadi ya madhambi ya nyele ya kalb. Kalb nani? Kalb ni katika makabila ya Waarabu kwamba wajulikana wenye mbuzi wingi sana. Mbuzi mmoja tu nywele zake huwezi kuzihesabu wewe. Kaif kabila ambao kwamba katika Waarabu wote wao ndio wajulikana wana mbuzi wingi sana. Si mtu, si kabila wa, si mbuzi wa mtu mmoja. Mtu mmoja anaweza kuwa na mbuzi 1000. Ambao kabila zima, ambao kila katika ile kabila kila yani mashuhuri kwao kwa mbuzi ni wingi sana. Idadi ya wote wale nywele zote zile Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasamehe. Maana yake si adad, maana yake ni madad. Maana yake Mungu Subhanahu wa Ta'ala usamehe watu wingi sana na madhambi mengi sana. Sio enda kwa sababu nywele, kwa sababu ni milioni 1, Mungu asamehe watu milioni 1. Maana yake ni kuonyesha al-kathra, kiasi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyofuta madhambi na kusamehe waja wake. Katika hadithi ikaja, baadhi ya hadithi ikaja kuvua watu fulani hawasamehewi. Katika hadithi ikaja watu wawili, hadithi nyingine watu kadhaa. Kwa jumla ulama wasema ni mushrik, mushahin, qati'u rahim, hao wote hawasamehewi. Mtu ambaye kwamba yeye ana ishrak na Mungu Subhanahu wa Ta'ala sijalie katika watu hao. Na wengi wetu alhamdulillah tuko mbali na hilo. Lakini la pili, mushahin, angalia uovu wake mpaka Mungu kumweka jirani na mushrik. Mtu kwa yeye ana nyongo katika moyo wake, ana chuki, ana hasad, ana kadha dhidi ya Muislamu mwenzake. Kaif ikiwa ni ndugu yake, ni jamaa yake, ni babake, watu yeye na mke wake ni Shabani itapita, lakini bado hawajaelewana, bado wapelekana mbio kotini, bado wafanya kadha, bado wafanya kadha. Ni Shabani itapita na nadhara ya Mungu itakuja moyoni kwake, na moyo wake una shahna. Mungu anasema inna Allaha la yattali'u, Mungu huangalia. Wewe leo ukiambiwa utakwenda mahali fulani, watu watakuangalia, utajipamba ili uangaliwe, umeridhisha watu mandhari yako. Kaifu Mtume akwambia inna Allaha la yattali'u, Mtume akwambia Mungu ataangalia siku ya Shaaban waja wake wote. Wewe wataka kujiandaa Mungu wa kesho, usiku wa kesho, Mungu akuangalie moyo wako hali gani? Una qati'at rahim, una shahna, una kadha. Na zaidi zaidi Mungu akaangalia watu, mtu wa kwanza kuangaliwa ni nani? Maana kuangaliwa na Mungu maana yake kuruhumiwa na Mungu, kuhurumiwa na Mungu subhanahu. Nadhara ya Mungu ni rahma, ala yalla binadhra min al-ain ar-rahima. Na nadhara ya kwanza itampata nani? Rasulullah sallam. Hakuna atakayeangaliwa na Mungu kwanza kabla Mtume sallam. Na fanya bidii basi, ikiwa kesho Mtume akiangaliwa na wewe uko ndani ya moyo wa Mtume sallam. Wewe hata usiangalie wewe, wewe angaliwe Mtume, wewe uko ndani ya Mtume, wewe usiangalie ukitaka. Lakini Mtume akiangaliwa moyo wake, angaliwe Ahmad yuko ndani, Abdul Fattah yuko ndani, Uthman yuko ndani, Abdurrahman, hao wote wakiangaliwa moyo wa Mtume, angaliwa fi qalbi Sayyidina Muhammad sallam. Bas fa tas'ad saada abadia, umeangaliwa na Ar-Rahman katika moyo, wala ma arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hivyo omba Mungu kuanzia leo, kesho, kwa ya Rabbi nijalie niwe katika moyo wa Mtume Muhammad utakapoangalia moyo wake sallam. Ukiangaliwa na Mtume uko katika moyo wa Mtume, khalas ushafaulu wewe dunia na akhira. Na baada hapo ufanye bidii, Mungu akiangalia waja wake wewe uko wapi? Na Mungu kuangalia nadhara yake, Lailatun Nisf, Laila yaanza min ghurubi shams, Laila yaanza mpaka tuluu alfajr. Wakati huu kuanzia kesho maghrib mpaka fajri, wewe Mungu yako, na Mungu kuangalia mwaka mzima, Mungu angalia hali zako zote, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Lakini hapa ni nadhara khasa, nadhara ya riaya, nadhara ya rahma, nadhara ya ile nadhara. Kuna nadhara kwa kuangalia ajua wafanya nini, ajua waenda wapi, na kuna nadhara ya lutf, Mungu akuangalia. Nadhara tuzilu anna minna wa tudnil munna anna wa kulla alhana nu'tahu fi kulli hin. Kwa Hivyo kuwa na hamu kwa mimi kesho Mungu akiangalia waja wake, mimi niko hali gani na Mungu wangu. Nitaswali maghrib kwa jamaa, niswali baadia kama ni salatul awabina, lete istighfari, nikae nisome dua nisfu Shaaban, nisome Yasin, lete adhkari, niswali shai kwa jamaa, niende nyumbani mapema nipumzike, niamke qiyamul layl. Mtume asema qumu lailaha waqsumu naharaha. Usiku wa Shaaban tunasema inukeni usiku wake na mufunge mchana wake. Na qiyamul layl ni anwa, asli ni kwa ni swala, lakini mtu anaweza kuinuka usiku kusoma Qur'ani. Mtu akwambia mimi mwanamke Shaaban apita hana tahara, sio kwa imekwisha hana Shaaban, ainuke alete istighfari, ainuke alete swala za Mtume sallam, ainuke amtaje Mungu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, adhkari. Qiyamul layl si lazima uswali, ni wewe uinuke wakati Mungu asema hal min mustaghfir, hal min sa'ilin, hal min dhi hajatin, hal min kadha, hal min kadha, na wewe uko ya Rabbi, mimi niko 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 niko. Si Mungu auliza uko wapi, wewe umelala. Mmoja katika salafu na salih alikuwa Mtume katika hadithi iliyokuja ni Mungu ateremka mwaka mzima huwa ni nus thuluthul layl ya mwisho. Huyu alikuwa akiamka kabla thuluthul layl. Akiulizwa mbona waamka hivyo, akasema mimi sitaki Mungu aite bado niko kitandani. Nataka Mungu akiita tayari mimi niko present, tayari nishafika. Mungu akianza kuita thuluthul layl akhir, mimi tayari niko mstari wa mbele. Utashangaa huwa amezidi. Lakini sisi ukija katika mambo ya dunia hutasema amezidi. Leo akifunguliwa CDF, ofisi ya chief ama ofisi ya county, watu wa kazi, watu fike saa 2, sisi tutafika saa 12. Mbona fika saa 12 bado saa 2? Unasema nini? Nataka uwe ofisi ikifunguliwa wewe wa kwanza. Kwa mwanadamu ataka hivyo, kwa Mungu hutaki hivyo. Ama kwa Mungu kuna zahma? Kwa Mungu kuna zahma. Mungu aita fulani sham bado analala, fulani kwa bado analala. Pale ofisini ikiitwa fulani aruka ndo isharuka. Lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata ukichelewa atakupatia. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukirimu. Kwa hivyo tufanye bidii. Ikiwa ile mwaka mzima ni thuluthul akhir, nisfu Shaaban, Mtume asema ni kuanzia ghurubu shams. Kuanzia ile mwaka mzima, kama leo taambiwa thuluthi ya mwisho ndio Mungu aite hal min mustaghfir, hal min dhi hajatin, hal min mustarziqin, hal min kadha, nimpatie. Lakini kesho kuanzia maghrib Mungu aanza kuita hal min kadha, hal min kadha. Nani mwenye maswali si yale tu, maanake hal min kadha wa kadha ni faatihu kadha wa kadha. Unachotaka wewe kuanzia leo, una haja zako andika, mimi nataka mke, nataka mke kadha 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 na sifa kadha, nataka kazi. Kwanza mke ama kazi? Mke aweza kuleta kazi pia. Kazi gani lakini? Mungu atupatie kazi na wake ambao kwamba wenye khairi insha Allah taala. Kazi za khairi na wake wenye khairi na wanawake Mungu ape waume wa khairi insha Allah taala. Alhasil ni ujiandae. Kujiandaa ni mimi najua kesho Mungu ataniangalia, kesho Mungu ataita, mimi najiandaa na maombi gani? Wewe ukienda kuomba kazi utaandika barua ya kuomba kazi vizuri, utafute mtu hodari akuandikie lugha nzuri ambayo kwamba yule bosi akiangalia ile barua ataweza kuvutiwa na ile, angalie CV yako, angalie kadha, namna kuandika CV, utafuta professional kuandikie. Na wewe ukiwa wataka kumwomba Mungu, kama huna ndimi za kuomba, angalia ulama waliopita waliomba dua gani. Dua hii mtume akuomba, si lazima mtume sallam, kama hiyo dua ya Allahumma ya dhal manni wala yumannu alayk ya dhal jalal wal ikram ya dhal tawl wal in'am. Hii ni dua Sayyidina Abdullah bin Mas'ud imepokea baadhi yake, ndio alipokea na wengine. Almuhim, wewe huna ndimi za kuzungumza na Mungu. Wako ulama kina Sheikh Abubakar bin Salim, dua yao ya Allahumma ya azim as-sultan ya qadim al-ihsan, na wengi wengine ambao wao wana ndimi za kuzungumza na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile kwenye dunia wewe utafuta mtu akuandikie CV, akuandikie barua, hiyo si shirki wala si makosa. Na vile vile kwa Mungu pia ukitafuta mwenye kujua kumwomba Mungu, wewe ukianza ambaye atazungumza maneno mawili utashinda, utanyamaza. Ndio huyo umeshamaliza dua zako. Tafuta wanazuoni, inma yakhsha Allah min ibadihi alulama, hao ndio wenye kumjua Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajua vipi wamnongoneza Mungu wao, vipi wamwambia Mungu wao. Na wewe umuombe kama dua ya Maulana Haddad ya kwamba inaitwa Nafha al-Ambariya, alim sirri minna ya rabbi ya alim al-hal ilayka wajjahtu al-amal famnun alaina bil iqbal. Dua maneno mazito mazito. Wewe ukianza ukisema utafikiria maneno hayo uyaandike, utaandika lini? Ya Sharif Haddad atusidu anni albaba ba'da wuqufi alayhi zamanan.
Yote haya maneno kwamba ulama wamjua wanayemwambia na wajua wanachokiomba. Wewe za kuanza kuomba kwamba sukari, chumvi, kadha, hawa omba vitu khairi dunia wal akhirah. Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuingize katika siri ya baraka zao na dua zao. Kwa hivyo jiandae na kesho. Kuanzia leo kabla hajafika kesho, wewe samehe. Usione uzito kusamehe mtu hata kama yeye ndo amekosea, yeye ndo wewe, yani baadhi ya ulama katika miji mingine usiku wa kesho waita Lailatul Samah, usiku kusameheana. Wengine kwetu leo na barabarani mtu anauliza kibarawa, leo muntu wa Lailatul Hukumu, yani hata hajui ile Shaban leo Lailatul Hukum, Lailatul Hukm yani ile fiha yufraqu kullu amrin, zile hukumu zaandikwa, fulani ni kadha, fulani ni kadha. Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika salafu na swala. Lakini leo imekuwa watu ni Shaban yapita hawana habari. Bali Shaban yenyewe tumeona baadhi ya wazee nyumbani haba zetu, ikifika Shaban za wiki hii ni khitma kwa mama fulani, hii kwa yani ilikuwa wakiita salaf shahrul qurra. Ramadhan ndio mwezi wa Qur'an, lakini Shaaban ilikuwa mwezi wa kuhitimisha Qur'an. Ile Qur'an unasoma mwaka mzima, Shaaban ndio kuhitimisha. Leo khitma kwa mtu fulani, leo khitma kwa mtu fulani, misikiti fulani. Utasikia khitma Sheikh Ibrahim, Sheikh Ibrahim wa msikiti Shekeli, mashallah khitma yake ni khitma wa neema ndani yake. Utasikia khitma ya Masjid Nur itakuja, utasikia khitma ya msikiti kadha na kadha za kuhitimisha mwezi wa Shaabani kujiandaa na Ramadhani mwezi wa Qur'an. Lakini sasa Shaabani yapita, watu hawana habari. Ikiingia Ramadhani watu wana habari, lakini habari na maduka yake na Hamza ya ration, kimbia kimbia, zahma kwenye maduka. Wewe sasa Shaaban jiandae kabisa, wahitaji ration gani Ramadhani? Si wewe Ramadhani yaingia siku ya kwanza, usiku wa kwanza wa Ramadhani Lailatul Nadhra, wewe ndio wakimbia utafuta yani mambo nyumbani na shughulika na shughuli za nyumbani kabla Ramadhani kuingia, hata shopping ya chakula, hata shopping ya Idi. Maana kusubiri kumi la mwisho Ramadhani ndio uenda watu wakamsikitini, wewe wakimbia. Sasa tena ukinunua sasa ni rahisi tena. Sasa ni fadhila, yani kwa Ramadhani utatafaragh na ibada. Na pia ni rahisi, ikija Ramadhani itakuwa ghali zaidi. Ramadhani itakuwa ghali zaidi, sasa ni rahisi, na wakati utakuwa na faragha na hakuna zahma sokoni, upigane makumbu na wanawake wala na kadha, utakwenda utafanya shopping yako vizuri. Ikija Ramadhani wewe huna shughuli nyingine isipokuwa ni ibada ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, ajalie katika wale watakaoangaliwa na Mungu, kesho sisi tuangaliwe tuna hali mzuri. Tukiangaliwa hali yetu zibadilike kama vile kibla kilibadilisha mwezi wa Shaaban, basi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhawil ahwalna ila ahsani hal. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nyoyo zetu zielekee kibla, kibla cha Al-Kaaba, kibla cha kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajalie atakapoangalia moyo wa mtume na sisi tuwe ndani ya moyo wa Mtume sallam, atuangalie kwa nadhara ya rahma, tuweze kuwasamehe waliotukosea, sisi tupate kusamehewa. Hata kama atakataa kusamehe, wewe msamehe na mwachie Mungu ambaye amekataa kusamehe. Mwachie Mungu, ya Rabbi mjalie nisamehe, ya Rabbi muombe Mungu akwamba sitaki ama sikujibu message, muombe Mungu akusamehe. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala karim, Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni rahim. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika fadhila ya nisfu Shaaban na zile khairati ambazo kwamba zitafanyika katika miji mitukufu, watu watukufu watakaomba dua zao. Sisi Mungu atuingize katika dua zao, dua za waliotangulia kina Habib Ahmad al-Haddad na wengine katika mashikhi zetu waliofanya jalasat katika nisfu Shaaban, wakaomba walioomba na wakapaa waliopewa. Mungu atujalie sisi katika walioomba na katika waliopewa wao inshallah taala. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukirimu katika kila mazuri na atujaze walimu zetu na wetu watufundisha mambo kama haya. Mungu ajaze kila khairi, ajalie katika Shaabani watu ambao kwamba kwa baraka ya Hadhra Basaudan na mwezi mtukufu wa Shaaban, ajalie min ahli ghufran na min ahli ridwan na min ahli shahr Ramadan ambao kwamba watakuwa ni sawam na quwam watalina alquran insha Allah taala. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad, alhamdulillah rabbil alamin. Insha Allah pia tunajua mwezi wa Shaaban ni mwezi tulomkosa mwanachuoni mkubwa kwetu Kenya, Sharif mwenye